Platnumz, nikuhamishe kidogo brother. Siku za hivi karibuni ulikaririwa na vyombo vya habari ukisema hautegemei radio na TV unapokuwa unatoa kazi zako. Labda ungetoa ufafanuzi kwa sababu inawezekana watu wamekuquote vibaya. Ulimaanisha nini kusema vile brother?
Unajua kuna baadhi ya watu wamejawa na chuki na roho mbaya. Kwa hiyo mtu anatafuta kitu cha kuzungumza kitengue akiweke kibaya, huyo unadhani mbaya. Niwaambia kwamba kuna kiwango kinapofikia, unapokuwa na mashabiki wengi lazima uongeze ufanisi wako wa usambazaji wa kazi zako. Tuna radio, tuna TV, lakini pia lazima tuongeze namna nyingine ya kupromote kazi zako. Lazima utumie kama mitandao ya kijamii, lazima utumie kama kuna WhatsApp, kuna nini. Ya, kwa hiyo inaonyesha kama unakuwa. Kwa hiyo msanii ukiwa tu sasa wewe utaki kusikia njama zingine, unafikiria tu, ndio mwisho wa siku unaanza kumlaumu DJ apige nyimbo yangu, unaanza kulaumu redio sana apige nyimbo yangu. Kumbe ni wewe mwenyewe jiongeze. Wasanii wanatakiwa jiongeze, wabuni wa njia tofauti za kupromote kazi zao. Sasa naona kuna watu wamechukua tofauti na kuipindua kujaribu kumtengenezea mtu ubaya, pia wanapoteza muda. Au waandishi wanapoteza muda kwa sababu kumtengenezea mtu ubaya, ile hali wewe ndio una ubaya, kwa hiyo unapoteza muda wako.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Kipindi cha nyuma, kuna raba mtangazaji yote aidha ni DJ ashawahi kuvimba kwamba bila yeye Diamond Platnumz angepotea?
Unajua kila binadamu anakuwa na tabia yake na hulka yake. Katika maisha ya safari yote inakuwa kuna mlolongo mrefu na mazuri na mabaya. Kwa hiyo ni kukaza moyo na kupiga hatua. Kwa sababu Diamond kama Diamond ukizungumzia, kuna watu wengi wamesababisha mpaka Diamond akawa hapo. Kila mtu ana mchango wake. Unaweza kuona mchango mdogo, lakini mchango wake unasababisha mpaka mimi nikawa hapo. Na mtu akiamua kwenda kuzungumza mchango wake unasababisha ngapi hapo, basi ni sawa, kwa sababu kila mtu ana mchango wake kwangu. Na mtu akizungumza kwa moyo leo ni tatizo au akiwa kitu kibaya, kwa sababu naamini watu wengi wamesaidia kufika hapo.
Bana, poa poa, mimi nikushukuru sana kwa time yako Diamond Platnumz.
Asante sana.
Pamoja.